Nasi mtazamaji hadi tamati. Wizara ya Usalama wa Taifa imekanusha kuwepo kwa njama ya kuwakandamiza wapiga kura katika ngome za chama cha UDA.
Waziri wa Usalama wa Kitaifa Dr. Fred Matiangi amesema kuwa serikali haina nia ya kuvuruga vifaa na huduma zinazosaidia katika upigaji kura, huku akikanusha kufanya mikutano ya siri na watawala wa serikali ya taifa ili kuvuruga shughuli za uchaguzi.
Akijibu madai yaliyotolewa na naibu rais William Ruto ya kuwahusisha maafisa wanne wa ngazi za juu serikalini kwenye njama ya kuvuruga uchaguzi mkuu wa Agosti 9, waziri wa usalama wa kitaifa Dr. Fred Matiangi alisema madai hayo ni dhihaka.
These allegations create an impression that government has been operating like a secret society. Government is not a secret society which meets somewhere under a tree and conspires. We're not engaged in any conspiracy against anyone. And the things we do are guided by an agenda. And in most cases, we take notes of this.
Aidha, Ruto alidai kwamba baadhi ya maafisa wa utawala walikuwa wakinunua vitambulisho ili kupunguza idadi ya wapiga kura katika ngome za chama cha UDA.
I can't stand up in the country and point out and say Mr. Gabo is doing ABCD when I have no evidence. So that now I incite the public against the DIG in charge of administration. This is irresponsible behavior. And this is unconscionable conduct. But for some of these leaders, they think it's fair game and it's okay to say the things they are saying and to do the things they are doing.
Matiangi alitoa wito kwa Ruto kuthibitisha madai hayo.
We are documenting every one of these criminal activities because profiling public servants like chiefs and assistant chiefs, circulating their numbers and accusing them falsely is endangering the lives of our public servants. These crimes are not covered by the statute of limitation. Some of these leaders need to know they can and will actually be held to account at some point in their lives for some of these things.
Kadhalika alitoa wito kwa naibu rais na kundi lake kutowahusisha maafisa wa serikali kwenye maswala ya ujamii. Na kuhusu suala la vijikaratasi vinavyodaiwa kusambazwa kwenye baadhi ya sehemu humu nchini, Matiangi alimshutumu Ruto kwa kunyosha kidole hata kabla ya serikali kukamilisha uchunguzi wake.
Sometimes in a civilized world, some of these claims, I find them too cheap and too ridiculous to even think about. And when they come from the mouths of senior leaders, you sometimes don't know whether to laugh or cry. It's so petty to imagine that an organization that enjoys such institutional autonomy and protection by the law, like the Communications Authority of Kenya, would resort to such primitive things like interfering. We have said this several times before.